Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, na leo tunataka kuzungumzia kuhusu kaunti wa Homa Bay. Niko na video moja ambayo nataka niwawekee, kisha tutapiga gumzo nalo, na bado ninarudia kwamba kaunti zetu Waluo Nyanza iko na upungufu mengi sana. Haswa Homa Bay imekuwa katika kwenye vyombo za habari kwa mporojo, propaganda ya kwamba gavana huyu anafanya kazi. Kuna video moja nataka niwawekee jana, jinsi alikuwa anakarangwa, alikuwa ananyolewa bila maji, ndio mtajua kwamba huyu gavana, hey, mali ya wana Homa Bay inapotea. Tazama hii video.
The contract.
But Governor, we can't see it.
Chair, can I? Okay.
Chairman, can I be allowed to provide this clear
Yeah, we can't see it.
Yeah, maybe you have a clearer copy.
copy of the contract?
You see, the challenge is this, Governor.
But what do we do with the, yes, we are not reading.
This auditor was in Homa Bay and asked that question and captured it in the management letter and captured it in the draft certificate.
Yes. We can't read.
It was not responded to.
Chair, and in addition, to be fair to us as your members, we are not reading anything.
For the benefit of the people of Homa Bay, I think the most critical thing is the cost that the people of Homa Bay are incurring. Governor, I cannot believe personally that such an important matter would not be contained in the document itself in a more prominent manner. Because anything, even if you are buying mandazi, the first thing you ask is, how much is this thing?
But Chair, this is more than a mistake.
Chairman,
Eh? Because are you saying, through the chair, Governor, are you saying that the 5% is provided for on the last page of?
yes, the 5% is provided for
Is this
600.
on this contract where it says summary of costs. And Chairman, if you allow me, I would like to table a clear, I would like to apologize for the document not being clear.
the summary of course is this?
And I would like to table, Chairman, if you agree for your purpose, a clearer version of the contract document.
Gladys Wanga. Mimi bado ninazungumza na bado nasimama kidete bila huoga yoyote ya kwamba huyu gavana haifaidi wakazi wa Homa Bay. Ila gavana tangu ateuliwe kama mwenyekiti wa chama cha ODM, gavana alijawa kiburi, majivuno, madai, madharau na hugunizumu. Hatujawahi kuwa na gavana ambayo ako na goons kama Gladys Wanga. Na kwa sababu ako na goons, kwa sababu utendaji kazi anajua kwamba yeye ako na 0.0%. Na nita mention zile project ambayo huyu mama alizindua kama governor na zile project alipata kama mtangulizi wake Cyprian Awiti Archelaus Jamawego alikuwa anaendelesha. Ukienda kule Kigoto, Kigoto ilikuwa ni project ya governor mtangulizi Mheshimiwa Awiti, former governor wa Homa Bay. Kigoto. Kigoto ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa nafaa kusiaga unga ili Homa Bay County wakuwe na kampuni ya kuuza unga, ili tuanze kuangana akina Pembe, akina 210, kwa sababu hizo ndio kampuni ambayo wengi wanajua hapa Kenya. Gavana mtangulishi Cyprian Awiti alianza kujenga Kigoto. Kigoto Awiti aliondoka madaraka kama imefika kwa Linton, kwa wale ambao wanajua kujenga, imebaki kupegwa, kuwekwa roof, kisha ifanywe finishing, kisha ianze kufanya kazi. Kifa gavana huyu hakachukua hela ya Homa Bay, hakaingiza ndani. Kisha baada ya mwezi mbili gavana huyu akasambaratisha the same same kampuni. Kwa sababu nasema kwamba amesambaratisha, uwezi launch uweke pesa ya waliposhuru wa Homa Bay, kisha kampuni inasambaratika, haifanyi kazi, imebaki kichaka mahame, lakini a lot of million of money imewekwa kule ndani na ikazama. Hiyo ni the reason why mimi nasema kwamba huyu governor hafai kupewa chance hata kidogo, kwa sababu hakuna single project yake ambayo watu wa Homa Bay wanaweza kuona. Haipo, haionekani. Kigoto ilikuwa na siaga unga ambayo inajulikana kama Mokwa, unga yetu nikitafsiri kwa Kiswahili. Haiko, imesambaratisha, na ile ni shamba ambayo mama ambaye ni mjane alijitolea kupea Cyprian Awiti kata si county government, but mama ameingiza hela, imezama. Jambo la pili, huyu mama anaringa ya kwamba Raila Oginga Stadium kule Homa Bay Town, stadium ambayo ilianzishwa na governor mtangulishi Honorable Awiti Jamawego. Governor alipata kama stadium imefikia asilimia 88, 85%, imebaki almost 15% ili stadium ikamilike. Kando na hiyo, Rais William Ruto akaekeza zaidi ya milioni 500, 500 million kwa ajili ya ile function ya serikali ambayo ilipelekwa wapi? Kule Homa Bay. Swali ambalo tunauliza kama wachanganuzi, mimi kama mtu ambaye anatoka Luo Nyanza, tunauliza 8.8 billion in a year, hiyo ni pesa ambayo huyu mama anapokea kutoka the national government, pesa ambayo imekuwa allocated wapi? Homa Bay County. 1 year, 2 year, 3 year. But the governor hawezi kutuambia kwamba haya ndiyo jambo ambayo nilifanya nalo na hizi pesa. So tukizungumza, tunazungumza jambo ambayo kila mtu anafahamu, anaijua. Kwa nini tunasema kwamba huyu mama hafai kupewa tena nafasi nyingine kuongoza kaunti wa Homa Bay? Kwa sababu hafai, hafai. Huyu ndio mama anauliza swali rahisi ya kwamba hata kama unafaa kununua mandazi lazima ujue bei ya mandazi, lakini mama hajui, hana naye haja, kwa sababu lengo kuu ya Gladys Wanga ni kupora mali ya Homa Bay. Hiyo ndio lengo ya huyu mama. Lengo namba 1 ni kuingia kwenye orodha ya kwamba mimi ni mwanamke wa kwanza kukuwa governor kule Luo Nyanza. Lengo yake ya pili ni kukuwa ya kwamba hakuwe tajiri ili apambane na wanaume katika kwenye chama cha ODM. Hiyo ndio lengo ya huyu mama. Swala ambalo nauliza simple. Ni miradi ipi Mama Gladys Wanga ameanzisha kule Homa Bay within 3 years na imeendeleshwa na zinaonekana, ambayo mwananchi aliyerauka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 kumpigia huyu mama kura kwa ajili ya mama mwenzake? Jambo la tatu, kuna kadi moja ambayo huyu mama alileta kule Homa Bay ambayo inajulikana kama Elephant Card, ya kwamba una register na shilingi 100. Hiyo ni ya kadi. A lot of million of money zimesama, lakini ukienda hospitali hiyo kadi haindicate mahali popote, hakuna faida lolote kwa hiyo kadi. Lakini dhamuni ya hiyo kadi kuletwa na huyu mama ya kwamba una register under county, ukienda any public hospital within Homa Bay County unatibiwa bure. Believe me ya kwamba hiyo pesa imezama kwa mkono ya Mheshimiwa Gladys Wanga. The same project ambayo tunaona kule Homa Bay, tunaona kata si PS Raymond Omollo daktari through William Samoei Arap Ruto, kwa sababu Ruto anataka kuinfluence kura ya jamii ya Wajaluo mwaka 2027. So governor alipoona ya kwamba PS Omollo ako na influence kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kuleta maendeleo jijini Homa Bay Town, sasa governor akapata opportunity ya kutumia mali ya Homa Bay pasivyo kusema ya kwamba mimi nimeweka hizi lami, lakini zile mabarabara ambayo imewekwa lami Homa Bay sio ya governor. So mimi nauliza Mheshimiwa Gladys Wanga, how comes how governor ambayo we nyinyi ndio mna champion ya kwamba baba yenu Raila Odinga ndiye alipigania devolution? So devolution ambayo Raila Odinga alipigania kwa weka kwa kiti ili nyinyi mzidi kunona, ili wananchi wa Homa Bay wazidi kukua maskini. The last point. Ukienda Homa Bay ndio tuko na hospitali ambayo imefungwa chini ya huyu governor. Na huyu ndio mama ambayo anasema ya kwamba mambo ya afya ati yeye ndio bora. Nyandiwa Dispensary level 4, ya kwamba hiyo na hospitali ambayo imefungwa zaidi ya miaka na miaka. But tunauliza kama yeye anasema kwamba yeye anashughulikia maisha ya wana Homa Bay. Tumeona katika kwenye rekodi ya mbalimbali ikiletwa kwamba utafiti ya kwamba ni mama ambaye anashughulikia upande wa afya sana hapa Kenya. Zero. Zero, ndugu zangu. Nyandiwa Dispensary level 4. Upande wa afya tena, ukienda maeneo Makongeni level 4 hospital pia haina maji. Mvua asiponyesha kule jijini Homa Bay, Makongeni level 4 hawatakuwa na maji, wanategemea maji ya mvua. Lakini mama yuko radhi kutuambia namna anafanya kazi. Mimi nataka kusema kwamba huyu mama anafanya kazi ya kudance Prince Indah. Indah anaweza kufuata Indah mahali popote. Iwe Mombasa utampata Gladys Wanga. Iwe wapi utapata Gladys Wanga. Bora tu Indah yuko na show utapata Gladys Wanga. But mwananchi aliyerauka asubuhi kuchagua Gladys Wanga kama gavana wao, kama kuna kaunti ambayo hakuna kazi ambayo inaendeleshwa ni Homa Bay. Then kuna jirani wake pia ambaye ni Mr. Rungu Mchila yako. So lazima gavana tuambie kwamba rasilimali na fedha ambayo amepewa na national government iko wapi? Nani yako nayo? Na kwa nini hatuoni faida kwa mikono ya wakazi wa Homa Bay? Ndugu zangu, ulizeni gavana ya kwamba atulete project zake ambayo ameanzisha within 3 years tangu achaguliwe. Amebaki na miaka 2. But kandarasi zote za gavana ni gushi. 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 I indicate and hujui hata contract ya pesa ngapi? Contract inafaa kuchukua muda gani? Signature ni tofauti tofauti, kwa sababu hizo ndio mambo ambayo wanatumia kuituibia kama jamii ya Wajaluo. 2027 yuaja we mkazi wa Homa Bay. Choose wisely. Usichague kwa sababu Gladys Wanga ananingua kiuno wakati wa Prince Indah na shilingi 1000. Maisha ni yako, chaguo ni lako. Ukiamua kutengeneza taifa la Kenya, tutatengeneza, but we as people from Luo Nyanza lazima tubadilishe mtindo ya kupiga kura. Tuache kudanganywa na sympathy ya wanasiasa kwa sababu wanataka kutupora. Tulidhani ya kwamba mama ataleta mageuzi ya kubadilisha taswira ya siasa Luo Nyanza, kumbe mama ndio mbofu kushinda wanaume. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Mchanganuzi. Kama ni mara yako kwanza na kuomba, nipe support, subscribe, like, comment, share. Turn on notification bell. Share. Tafakari ya babu.